Evening, guys. Thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Mukunda Diani. Yeah, so this is me. Nashukuru mmenisupport. Sasa tuko 12K subscribers. We are in 12K subscribers. Sio si rahisi sana, guys. Thank you so much. I don't know what to pay you. Sijui niwalipe nini, but just thank you, thank you, thank you. Nawapenda sana. So guys, on TikTok pia tunaelekea 116K subscribers. On Instagram tunaelekea 6K followers. Yani like we are tunaendelea vizuri, yeah. So guys, thank you and may God bless you. So today I just want to talk about just a few things. Wasanii wa Kenya, yeah. Leo acha tuongelee wasanii wa Kenya. I want you to tell me who was the GOAT between Iyanii, Bien, Iyanii, Bien and nani mwingine tutaji, nani mwingine, Wakadinali and Toxic Lyrikali. I think those are enough. Sijui kama kuna mwingine mwenye alisumbua hii 20 2025. So I just want you to tell me, according to Iyanii, according to your list, who is the GOAT? Ama unaweza wapanga aje hawa wasanii according to their performance and how they released songs in 2026. Yeah. So just tell me. So just tell me how you think and unaona kunaenda. Yeah. So Iyanii released so many songs. I think nyote mnazijua nyimbo zenye Iyanii ametoa kama ile ya Waka Waka Waka, Iyanii na Dufla. Yeah, I hope mnaikumbuka hiyo. Huh? Donjo Mabe. Yeah, so kuna hiyo ngoma ya Iyanii na Dufla, Waka Waka Waka. Ikibamba sana tema pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh, donjo mabe donjo donjo mabe donjo mabe. Selector oh eh. Sasa I just want you to tell me according to your list unaweza wapanga aje wasanii. Aya, pia usisahau Toxic Lyrikali aliachilia na sijui na nafunga sijui nini nisikie sauti nyororo nyonywa na babake. Siwezi imba hizo ngoma. Yeah. Hizo za Toxic zimenishinda. Alafu sasa kuna Wakadinali, Kumkumbaga, zima yofala kafegi akianza tu complain. Yeah, unaona? So yani it was a competitive 2020 2025, yeah. So according to you, unadhani nani aliweza? Nani alikuwa anatoa ngoma kali kali ama nani unaweza mweka kama GOAT of 2026 in Kenya? Yani won the best male artist in Kenya. Yeah, of course ametoa ngoma hit song nyingi, ametoa hit song nyingi sana. And kuna Bien sasa. All my enemies are suffering. All my enemies. Tulianza safari ya alhamdulillah, tukafika safari ya mashallah. Binadamu anapanga, shetani anapangua. Oh, alhamdulillah tumefika mashallah. Ah, oh, mashallah. Binadamu anapanga, shetani anapangua. Eh. Alafu kuna I know the bar was so low, lakini umenivumilia. Mahaba nayasikia mama, nakupa mia kwa mia. Baby you don't know vile umenishikilia, kanikinga wa dunia mama, sije nikupe nini dia, nafufua wahenga watunge nyimbo tamu na mashairi, kwenu wasijependa, shandika duniani na mbinguni, joezi wale favor, ilibidi nite Mondi aje tujadili, nikatuma mshenga hadi kwenu East Africa Mashariki. Ayaya, na nyuma ni Muganda huyu mwana, shepu ya Kitanga huyu mwana, ngozi ya Kirundi oh, Bien pia alikuwa mkali. Yeah, Bien ametoa hit song nyingi. By the way, hit song za Kenya, mwenye ametrend sana na hit song za Kenya ni Bien, yeah. Bahati Kabanye pia alitoa na Willy Pozze pia walitoa toa ngoma Keki, ah mama Keki. Alafu kuna pa. Alafu kuna hii nyingine hii Sengunga Maingunga. Eh? Alafu sasa kuna hii ya Bahati anasema ni mpe pesa hatonionyesha, ana hatonisema kwa mama. Siti siti. So at least tuongeze Bahati na Pozze hapo ndani kwa hiyo list ya the GOAT. So according to you guys, just rank for me those four artists. Are they four or five? Five. Yeah. Tunaanza na Iyanii, tuende na kwa Bien, tuanze na Iyanii, tuende kwa Bien, tuende kwa, okay, tuanze tena. Iyanii, Bien, Bahati, Willy Pozze and huyu wa mwisho nilikuwa nimesema nani sasa? Nimemsahau. Ah, utanikumbusha huko mbele mbele. So according to you, who do you think is the GOAT of 2026 in Kenya? Nani aliweza 2026 Kenya? Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Let's meet in the next video. Nawapenda sana. I'm recording this short video because nimeshikana, niko kazini, si unaona I got a walkie talkie here. Yeah, so I'm supposed to do some patrol. Yeah, I'm working here sahi, hapa ndo nashikilia sahi. Yeah, so this is Boss Mtoto or Eric Musyoka Kitongu, into bracket Samson. Yeah, you can read about me, about everything kwa description ya YouTube channel. Otherwise for now, thank you. Let's meet in the next video. Yeah, goodbye.
Ila ndugu zanguni, assalamu alaikum, ama habari zenu, ama it has been long time sija record video, so I'm recording this one. At least nawashukuru for subscribing to my YouTube channel. Now we are at 12K subscribers, tunaelekea 13K subscribers. Yeah, so guys, thank you, thank you so much. Yeah, so I'm just recording this video at least to thank you all for your support, your everything. Yeah, you mean a lot to me. So leo nataka tuongelee kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu. Yaani hao watu sitakosa kuongelea. All my gossips will be about Diamond Platnumz and Zuchu, I guess. So hao watu juzi tunaona hizi picha zinatembea mtandaoni hizi. Hawa watu wanapendana. Like these people do love each other. Yeah. Yeah. So that is undisputable. Yani hatuwezi kataa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wanapendana. Hii hatuwezi kataa. Hiyo si shida. Shida yangu inakuja hapa sasa. Hao watu walikuwa Zanzibar juzi. I think ilikuwa ni harusi. Kama ilikuwa harusi, ilikuwa birthday party ya Zuchu. Yeah. Hawa watu sana wanapenda mapenzi. Mapenzi yatukuzwe. Yaani watu wanaromboseana tu. Sijui watu wanakatikiana mauno, kitu kama hiyo. Kiswahili, mimi nitumie Kiswahili cha Nairobi kuromboseana, but in the normal English ni wanakatika, Diamond, like Zuchu anapenda kukata mauno sana. Na nyinyi mnaniuliza kwa nini Diamond alikuwa pale kwa Zuchu. Nyie hamuoni zile viuno vya Zuchu. Akitiketi hivi anamtingishia, akiketi hivi anamtingishia. Okay, ni sawa, inaweza kuwa si kubwa venye mnafikiria, but kama inasonga na kama Diamond mwenyewe anafurahia, that's all. Yeah. Alafu unajua uzuri wa kwela ndogo ama demu mwenye si mnono, uzuri wake ni ati anaoganga, anakuwa msafi yani akioga. Alafu plus hanuki, hatoi harufu. Yeah. Alafu plus another thing ni ati si mzigo kumbeba, kitu kama hiyo, yeah. Ukijisikia kumbeba unambeba, yeah. Hata kwa mechi you can pin her to the wall, you can fanya nini, vitu vyote hivyo. So I think that's why Diamond Platnumz amekwama kwa Zuchu.
Na watu wanajiuliza, Diamond Platnumz kwani hapendi mali kubwa kubwa ama kwela zimebeba? And that's all. That's all we can conclude that Diamond Platnumz alipenda Zuchu kwa sababu ni kadogo vizuri. Yeah. So that's not my point. Let's go back to the point. Point ni ati hawa watu sana wanapenda mechi. Kwanza wakiwa stage kuna nyimbo yenye wao wakosi kuimba ile ya eti unanipenda mi, na nitaka pia, unaniamini na umeniridhia, unanipenda mimi na umeniridhia. Alafu Diamond anamuuliza na utanizalia? Like hao watu wanakuonyesha okay, beside love, apart from their love, hao watu wako na strong bond connection, yeah. Their connection is too strong and they are enjoying, yeah. And that's all we should do in our life. If you're not enjoying on your current and the thing you're doing now currently, then stop doing it. So Diamond Platnumz na Zuchu like wamekuwa good couple, wanapendana sana, and that's good, that's fine, that's understandable, yeah. Na wanapenda ngono. Watu wanapenda ngono. We, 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 we. Ngono itukuze. Okay, mi personally nimekaa kama mwaka mmoja hivi without having that thing, yeah. Sijaona mwanamke akiwa uchi, but I know. Mimi najua ikikuja kujipa itajipa tu vizuri. Sina haraka, yeah. So Diamond Platnumz, Zuchu, they wanapendana sana sana tu. Sana, and I love that couple. Me personally, I love that couple. Most of my posts zinahusu Diamond Platnumz na Zuchu. Hata ukiangalia all my shots that I usually post mostly zinaongelea Diamond Platnumz na Zuchu, Diamond Platnumz na Zuchu, Harmonize, Rayvanny, yeah. Zina go around hapo hapo Tanzania tu. And that's how I will hit 100 million, 100 subscriber, 100K subscribers. Watu wakuwa waamini tu. Hivyo tu kwa kupost tu hizo shorts peke yake. Kitambo ni hit 500 for videos or shorts on YouTube. My friend, nitakuwa nimefika 100K, I guess, yeah. Because I do post daily, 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 daily. Hata kukue aje, hata nikuwe busy vipi, I must post. Yeah. So if you are a content creator and you are recording videos, personally I'm using a phone and it's late. Sasa ni kama saa 9, saa 8. It's very late. Niko kazini. Si unaona nimevaa uniform. Yeah. That's my uniform. I'm at work. Tunangoja mshahara saa hii tumesota. Tukapiga sherehe. It's a December, yeah. Otherwise, hivyo ndo nilikuwa naongelea. And what I want to tell you guys is that unaona Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, okay, anyone from Wasafi, anyone, that person is my role model. So ukiona nimepost shorts nyingi kuhusu Rayvanny, kuhusu Harmonize, kuhusu Kajala, kuhusu nani, just know that those people, I do love them most. Yeah. In fact, Kajala ni mrembo, yeah. So I was just telling you that Diamond Platnumz na Zuchu wanapendana sana. Yeah. Na sote tunajua and we have witnessed it, wakiwa wako masherehe zao huko Zanzibar, wengine wakipiga show za Wasafi Festivals, wakifanya nini na nini na nini, tunaona tu and hatuwezi pinga kwamba wanapendana. Yeah. So otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Napenda, you have been big support, you mmenipiga boost moja deadly sana, and tunaendelea kusonga, yeah. Tunatafuta hizo watch hours and we must record videos. By all means tuna record videos, tuhakikishe tuna upload with on time, yeah. And at least msitulenge. So that's all about Diamond Platnumz kufikia sahi. According to unaonaje Diamond Platnumz na Zuchu wanapendana ama wapendani? Halafu kitu cha pili, Diamond Platnumz na Zuchu watafika mbali ama wafike? For now it's their 550 year, hawajaachana. Watu wanasema mchawi mganga wa Zuchu anajua. Yeah, anajua kweli kwa sababu hiyo miaka yote, that's a very long period na hawajazaa. Yeah. Hajawekwa mimba. So do you think they will last long? Yeah.
Otherwise, thank you for subscribing. Keep subscribing, keep following, keep doing everything that is necessary to my YouTube channel. Yeah. Napenda sana. Goodbye. Boss Mtoto from Ukunda Diani. TikTok, Instagram, YouTube. Bad Boy Boss Mtoto, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah, in small letters. Search hapo utanipata, and let's meet in the next video. Goodbye. Okay, hello, good morning. Thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, sasa saa hii tumekesha usiku wote. It's about time now turudi sasa kwa nyumba tuende tulale. Yeah. Today niko off. So I had to record this video, a short video. I think ikienda sana 6 minutes, yeah. So guys, I had to talk about this friendship of Baba Levo and Diamond Platnumz. Baba Levo na Diamond Platnumz wanapendana sana, yeah. Hakuna mtu ajui hiyo. Mapenzi ya Baba Levo na Diamond Platnumz yako juu sana. Na Baba Levo ndo mtu ambaye ashakaa na Diamond kwa urafiki sana kushinda mtu yoyote yule. Hapo Wasafi, ushaona? Ya, amekuwa wakati wa kina Mavoko, amekuwa wakati wa kina watu wote taja, kina Harmonize, kina Rayvanny, wote wakiwa Wasafi. Baba Levo alikuwa hapo. So Baba Levo is a true friend of Diamond Platnumz, yeah. So hao watu wamesapotiana sana hadi Baba Levo sasa ni mbunge amechaguliwa, wamekuwa wakipigana support na wametoa ngoma mbili I think kama ni tatu, mbili zenye wamepiga collab na Diamond Platnumz, Shusha na Amen. Na washusha shusha shusha na washusha na washusha, wanapiga wanataka shindana na Simba, washindane na Dangote, wakati bado wao makinda mia maji wao tope. Waulize wamesikia wapi? Paka kula panya wapi? Unauliza wamesikia wapi? Kibogoyo akang'ata, waambie chocho ilichocho watu haupitagi. Na washusha. Alafu Baba Levo yasema napiga kolabo na Simba, wewe kapiga na nyau. Shana Shusha was too hot, yeah. Alafu sasa kutoka kwa Shusha tuko na Amen. Nainua mikono yangu juu, mikono juu, nainua mikono yangu juu, mikono juu. Amen, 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 amen. Namwombea Latifa Latititi, na kesho nikifa we fititi, na mnajita afikiki, wanangu wa faida na dhikiki. Vibonda mvingie mfukoni, tukifa tule poponi, wanafiki wetie motoni, wakaisome namba. Bariki Mola, tupate pesa magari tele, amen. Tuweze komesha hawa ngedere, wanaiomba mvua kunyesha, waambie sie bado tunakesha, na wanangu saka mapesa, na mwaka huu tutawakomesha. Baba tupe mipi, ona mipi, ona mipesa hiyo mipi, tumwagie mipi, oya mipi. Mimi ni mtu mzima na akili, na ndo maana nimetoka wako mambo ya kunishauri bata unanifanyia makosa. So it was hot pia hiyo ya Amen. Amen pia was too hot, yeah, so sweet. Aya, tukitoka kwa Amen wakapiga collab, hawakupiga collab nyingine but wamesapotiana vitu vingine, kupiga show nini vitu kama hizo, ya. At least pia nyinyi mmeona, you have been witnessing au watu wamepigana support ya kutosha. Mpaka Diamond Platnumz anamsupport, amemsupport Baba Levo. It's not easy, yeah. So Baba Levo and Diamond Platnumz are a true, true, true definition of friendship, yeah. So guys, ni hayo kwa leo. Pia we tafuta rafiki yako mmoja msapotiane kutoka kwa block, tangu mko kwa block mpaka mje muomoke mkiwa pamoja, yeah. Otherwise, for those few remarks, let's meet in the next video. Goodbye. Nawapenda sana. It's a weekend, enjoy responsibly.
It's December, jichunge sana. Yeah. Kwaherini. Kwaherini guys. Oh, keep subscribing to my YouTube channel and TikTok mnifollow at Bad Boy Boss Mtoto, Instagram Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Ni hayo tu kwa leo. Goodbye. Kwaherini tu sana. Penda wewe sana mimi. Ila ndugu zanguni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Najua mmekuwa mkijiuliza Harmonize amepotelea wapi, Mama Samia amepotelea wapi, Zuchu amepotelea wapi, Diamond Platnumz amepotelea wapi, Mbosso amepotelea wapi, all those people wenye walikuwa kwa politics last time. Yeah, najua mnajiuliza walipotelea wapi. So today I've come niwaambie ukweli, niwape fact. Yeah. So in elections, kwa Kiswahili nini? Uchaguzi. Uchaguzi wenye ulifanyika Tanzania kulikuwa na maandamano mengi. People died, others walipata injury, accident. I don't know, should we call it injury or accident, whatever. Yeah. So it was a tough situation in Tanzania. God, Mungu awarehemu wenye wote walikufa. Yeah. So after hapo watu wakaanza kublame Diamond Platnumz, like hao wasanii walikuwa na support Mama Samia wote, Mama Samia na group yake Harmonize, Zuchu, Diamond, Alikiba, wote wakawa wanalaumiwa, wakasema wana block, wana unfollow. I don't know, hata Diamond Platnumz lost a lot of followers. Yeah. Wakachoma duka la Jux na Nenga Billnass, yeah. Kwa sababu ya watu wanasema ni wivu, but I don't know. I can't, siwezi ingilia vita ya Tanzania. So after hapo wakakuja waka unfollow account ya Instagram ya Diamond Platnumz na ya Rayvanny, waka unfollow, but now naona wana follow tena. Yeah. So swali kubwa ni after hapo walienda wapi hawa after elections, walienda wapi hawa Mama Samia na crew yake? Yeah. So tuanze kwa Mama Samia. Mama Samia after aliona what happened could inaweza mpeleka The Hague. Yeah. Ikabidi ametulia, hii story ipotee, izime hivyo, unaona? Yeah. So hakuwa na otherwise, alikuwa ni atulie. Sasa ndio maana hata kuapishwa aliapishwa kuko na majeshi juu watu wangeandamana wakuje wampige, ushaona? Yeah. Sasa yeye aliapishwa kwa barracks za wanajeshi wa Tanzania. Huko sasa ndo aliapishiwa. Yeah. Na wenye walienda ni wale viongozi wamechaguliwa, kina Ruto, kina nani, whatever. Yeah. So after hapo ikabidi sasa atulie, she can't address the nation, yeah, kwa sababu nation is ina mourn, yeah, nation inalia, wanatoa machozi, they are just wanalilia haki yao, but haki sasa saa zingine inabidi haki usipewe. Yeah. So ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikakuwa ngumu sasa, ikabidi ametulia mpaka sasa ametulia na ngoja siku yenye nchi itatulia kabisa ndo address nation for the first time. The second one ni kina Diamond Platnumz na Zuchu na hao wasanii wengine waliacha kutoa ngoma kwa sababu support iko chini. Kuna huyu mwenye alitoa ngoma yake akaidelete because iko na views kidogo kabisa. I think it was not Jux. Ilikuwa sijui ni nani, but alidelete ngoma yake kwa sababu ilikuwa na views kidogo na yeye ni msanii mkubwa. Yeah. So he had to delete the song. Wasanii wakaacha kupewa support kwa sababu wanasupport Raila, not Raila, Mama Samia. But I hope hiyo story, hizo scandals zitapita na yeah, they will focus, kila mtu atafocus na part yake. Kitu Diamond aliwaadvise hawa watu ni waache kumchukia na watafute pesa. Yeah. Anasema yeye ni kazi tu amepewa and he should be and yeye kila mtu akona uhuru wa kuchagua mwenye atapigia kura. Sasa yeye alichagua Mama Samia, watu wanamlaumu.
You can't vote for person that you don't like. Yeah. Sasa yeye akaona alichagua Mama Samia na akona sababu zake. Kila mtu akona sababu zake za kuchagua kiongozi wake. Ni kama huko Kenya watu wengi waseme hatutachagua Raila, hatutachagua Ruto, tutachagua Oburu Odinga. Na sasa ukishasema hivyo haumaanishi eti kwa sababu wewe utachagua Oburu Odinga pia mimi ni support, ni kusupport. Someone else wants to choose Ruto for the second time. Yeah. You can't just assume that everyone anaenda na opinion yako. Sasa hivyo ndo Diamond Platnumz alikuwa anamaanisha. Otherwise bado wako wa Tanzania wengine kina Jux wanatoa ngoma za Kinigeria ndo wapate support from Nigeria. And so on and so on. And so on and so on. Yeah. So thank you guys for subscribing to my channel. Let's meet in the next video. Goodbye. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Hapo katikati nimekuwa busy. I've been busy doing some things. Hadi sikupata time ya kurecord any video. Yeah. So and the videos that I was posting, I was compiling zote ziliisha. So I had to wait until time nitakuwa free, then I post for you. Yeah. So guys, thank you for subscribing to YouTube channel. Sasa tunaelekea 12K subscribers. Sasa tuko 11.8K. Eish, that's a great mile. Yeah. Thank you guys. Nawapenda sana and I do appreciate your support sana sana tu, sana tu. Support yenu inamaanisha a lot to me. Yeah. So guys, nataka tuongelee kuhusu historia ya Diamond and vile alikutana na Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Queen Darleen wote mpaka akawasign wasanii wote mpaka D-Voice. Tumalizie na D-Voice, yeah. So before, kama huja subscribe to my YouTube channel, just subscribe. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani in Kenya. Yeah, I'm a Kenyan by the way. Yeah, usione eti account ina blow mkadhani ama Tanzania ama Kenya. Yeah, Mkamba kabisa, mimi ni Mkamba. So guys, let's dive into the topic. So Diamond Platnumz, also called Nasib Abdul, yeah. So jamaa amezaliwa Kigoma, huko karibu na Tanganyika, ya karibu na Sumbawanga huko ndo amezaliwa huyo jamaa. He's a great artist in Africa, in East Africa, in the world too, yeah, because akona 10 million subscribers. Having 10 million subscribers means that many people are do love your content, yeah. So the guy is doing well, hata kila mtu anaona, although some hatred, ukishakuwa mtu mkubwa huwezi kosa hatred, yeah. So although he's receiving some hatred from enemies, saa zingine anatumiwa watu kwa show yake, but that man is great and for real that guy has been motivating me so far. Anafanya bidii in YouTube content creation, yeah. I do believe that I will one day grow my account to that extent, yeah, na ianze kunilipa. So Nasib Abdul alianza kutoa ngoma zake huko kitambo, probably 2005 I guess, 2005 2006 huko ndo Nasib Abdallah alianza kufikiria kushoot. That time I was 5 years, 4 years I guess, I don't know, I can't relate, yeah. So Nasib Abdallah is a Tanzanian artist, the owner of WCB and the owner of anything that has a label of Wasafi. Yeye ndo ana own, yeah. He is also the brand ambassador of Pepsi and Airtel Tanzania, yeah, na pia Serengeti Beers, yeah. So Diamond ni mkubwa, hata ukiona amepewa hizo brand ni mkubwa, yeah. So let's dive into the topic. So Diamond alizaliwa huko huko Kigoma. Then at the age of I think it's 22 or 23 ama 25, let's estimate 25, yeah. Akaona like anaweza fungua label, wakakuwa wakishoot content as people, as a group. Then Yeye akuwe kiongozi, yeah. So akatafuta finance kulingana na yeye anasema mama yake aliuza mkufu wake, then akampatia pesa aende mkufu wake wa dhahabu, ya a gold chain, ya akampatia pesa aende akafungua, akashoot nyimbo, akaanza kushoot nyimbo, akafungua Wasafi, akakuwa akasapotiwa na Babu Tale. Babu Tale ndo akamsupport katika muziki wake hivyo, up to now he's doing well, yeah. Na mpaka sahii hajabadilisha manager wake, ni huyo huyo manager mmoja since before. That teaches the people to watu wakuwa wavumilivu, wavumilie those who are supporting them in case of ups and down, yeah. So jamaa akapiga hivyo mziki, akapata pesa, akaanza kusaini watu, akaanza kusaini Queen Darleen, ambaye was I guess was his sister, I don't know, nilikuwa nasikia ni sister yake. Then akakuja akasaini Harmonize and Rayvanny, wakapiga mziki, wakapiga mziki. Harmonize alisainiwa huko after 2 years, 2 years after Diamond kuomoka, Rayvanny 2 years after Diamond kuomoka. Then wakasonga songa, wakakuja Harmonize wakapiga mziki, wakatokezea vizuri, wakapiga piga, Rayvanny akapiga mziki akatokezea. Then akakuja akasaini Rich Mavoko. Rich Mavoko akapiga mziki, kiburi kikamtawala, instead of kutulia akaona anaibiwa, yeah. Na hivyo akatoka Wasafi. Alipotoka Wasafi, that was the end of him, sisi kumsikia, yeah. After hapo akasonga songa, akasonga songa, akakuja akasaini ya Zuchu, yeah. Sidhani kama kuna msanii mwingine hapo katikati. Akasaini Zuchu. Zuchu akakuja akapepea, that was I guess it was 2019 2018 hapo akasaini Zuchu Wasafi. Hata Rayvanny ndo alimtambulisha, yeah. So alivyosaini Zuchu, Zuchu akaingia na nyimbo yake ya Sukari, ete nimemlambisha ananiambia koleza koleza. Hiyo ngoma ilitesa sana. Akakuja akaimba nyimbo nyingi, Raha. There are many songs, but at least alikuja aka hit, aka blow, yeah. So after Zuchu akakuja akasaina kina D-Voice, yeah. Akasaini D-Voice, ndo huyo mwenye anaendelea na kubeba Wasafi saa hii na ngoma zake mpya mpya. So according to those artists wote wenye amesaina, to me my favorite is Rayvanny, then akuja Harmonize, then akuja Zuchu, kuja Mavoko, kuja D-Voice. I can rank D-Voice wa mwisho. Queen Darleen hata anaweza kaa hapo nyuma ya Zuchu, yeah. But D-Voice ana rank wa mwisho, although ako na vibe, but nyimbo zake zinafuata format ya singeli sana, and I'm not a fan of singeli sana sana, yeah. So according to you, wewe una support ngoma za nani mostly, or according to the signings wa Wasafi, ni yupi mwenye halikufurahisha sana zaidi? Hebu comment hapo chini uniambie. So guys, wakaendelea hivyo, Wasafi kagrow, wenye walitoka, Harmonize akaanza kujitoa Wasafi, akawa anataka kujitegemea. Rayvanny akatoka Wasafi akataka kujitegemea. Rich Mavoko alikuwa alishatoka kitambo huyo, hata kungoja, akapokonywa account kwa zako ana pesa ya kulipa mkataba ya akapokonywa account, akabidi afungue account nyingine after kutoka Wasafi, akapush push mpaka sasa anaelekea I think 400K subscribers, yeah. But he's trying, yeah. Anatoa ngoma kali, but sasa unajua ukizimwa ushazimwa, yeah. Sasa akawa ushazimwa. Otherwise guys, they are doing well. Those artists, watu wote wenye walitoka Wasafi ndo wanatawala Tanzania. Hakuna mtu mwingine mwenye ako juu ya hao wenye, labda Nandy na Billnass, hao ndo wanajaribu na Jux, yeah. Although mi naonanga Jux ni kama alisainiwa Wasafi kiplan, ni vile tu anaficha white juu. Tell me how unatoa ngoma na Diamond tu ukijisikia, yaani jamaa akijisikia tu kutoa collab na Diamond anatoa. That guy is blessed, yeah. Ako na akili. Mi naonanga ni kama wa Wasafi kiplan. Alitoa Bora ni Enjoy, hiyo Bora ni Enjoy yao ya, na akatoa Ololufemi. Hizo ngoma zao hizo zimemuingizia pesa, yeah, 100 million views Hey, najua 100 million views inamaanisha nini? Mimi nikiweza pata 100 million views hii video yenye na post saa hii, probably may be one of the greatest content creators in Kenya, yeah. Ama ni aje? Nikiwa nimevua shati hivi alafu nipate 100 million views. Otherwise guys, thank you. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Hapo katikati nimekuwa busy. I've been busy doing some things. Hadi sikupata time ya kurecord any video, yeah. So and the videos that I was posting, I was compiling, zote ziliisha. So I had to wait until time nitakuwa free, then I post for you, yeah. So guys, thank you for subscribing to YouTube channel. Sasa tunaelekea 12K subscribers. Sasa tuko 11.8K. Eish, that's a great mile, yeah. Thank you guys. Napenda sana and I do appreciate your support sana sana tu, sana tu. Support yenu inamaanisha a lot to me, yeah. So guys, nataka tuongelee kuhusu historia ya Diamond and vile alikutana na Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Queen Darleen wote mpaka akawasign wasanii wote mpaka D-Voice. Tumalizie na D-Voice, yeah. So before, kama huja subscribe to my YouTube channel, just subscribe. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani in Kenya. Yeah, I'm a Kenyan by the way. Yeah, usione ati account ina blow mkadhani ama Tanzania, ama Kenya. Yeah, Mkamba kabisa, mimi ni Mkamba. So guys, let's dive into the topic. So Diamond Platnumz, also called Nasib Abdul, yeah. So jamaa amezaliwa Kigoma, huko karibu na Tanganyika, ya karibu na Sumbawanga huko ndo amezaliwa huyo jamaa. He's a great artist in Africa, in East Africa, in the world too, yeah, because akona 10 million subscribers. Having 10 million subscribers means that many people do love your content, yeah. So the guy is doing well. Hata kila mtu anaona, although some hatred, ukishakuwa mtu mkubwa huwezi kosa hatred, yeah. So although he's receiving some hatred from enemies, saa zingine anatumiwa watu kwa show yake, but that man is great. And for real, that guy has been motivating me so far. Anafanya bidii in YouTube content creation, yeah. I do believe that I will one day grow my account to that extent, yeah, na ianze kunilipa. So Nasib Abdul alianza kutoa ngoma zake huko kitambo, probably 2005 I guess, 2005 2006 huko ndo Nasib Abdallah alianza kufikiria kushoot. That time I was 5 years, 4 years I guess, I don't know, I can't relate, yeah. So Nasib Abdallah is a Tanzanian artist, the owner of WCB and the owner of anything that has a label of Wasafi. Yeye ndo ana own, yeah. He is also the brand ambassador of Pepsi and Airtel Tanzania, yeah, na pia Serengeti Beers, yeah. So Diamond ni mkubwa, hata ukiona amepewa hizo brand ni mkubwa, yeah. So let's dive into the topic. So Diamond alizaliwa huko Kigoma. Then at the age of I think it's 22 or 23 ama 25, let's estimate 25, yeah. Akaona like anaweza fungua label, wakakuwa wakishoot content as people, as a group, then yeye akuwe kiongozi, yeah. So akatafuta finance. Kulingana na yeye anasema mama yake aliuza mkufu wake, then akampatia pesa aende mkufu wake wa dhahabu, ya a gold chain, ya akampatia pesa aende akafungua, akashoot nyimbo, akaanza kushoot nyimbo, akafungua Wasafi, akakuwa akasapotiwa na Babu Tale. Babu Tale ndo akamsupport katika muziki wake hivyo, up to now he's doing well, yeah. Na mpaka sahii hajabadilisha manager wake, ni huyo huyo manager mmoja since before. That teaches the people to Watu wakuwa wavumilivu, wavumilie those who are supporting them in case of ups and down, yeah. So jamaa akapiga hivyo mziki, akapata pesa, akaanza kusaini watu, akaanza kusaini Queen Darleen, ambaye was I guess was his sister, I don't know, nilikuwa nasikia ni sister yake. Then akakuja akasaini Harmonize and Rayvanny, wakapiga mziki, wakapiga mziki. Harmonize alisainiwa huko after 2 years, 2 years after Diamond kuomoka, Rayvanny 2 years after Diamond kuomoka. Then wakasonga songa, wakakuja Harmonize wakapiga mziki, wakatokezea vizuri, wakapiga piga, Rayvanny akapiga mziki akatokezea. Then akakuja akasaini Rich Mavoko. Rich Mavoko akapiga mziki, kiburi kikamtawala, instead of kutulia akaona anaibiwa, yeah. Na hivyo akatoka Wasafi. Alipotoka Wasafi, that was the end of him, sisi kumsikia, yeah. After hapo akasonga songa, akasonga songa, akakuja akasaini ya Zuchu, yeah. Sidhani kama kuna msanii mwingine hapo katikati. Akasaini Zuchu. Zuchu akakuja akapepea, that was I guess it was 2019 2018 hapo akasaini Zuchu Wasafi. Hata Rayvanny ndo alimtambulisha, yeah. So alivyosaini Zuchu, Zuchu akaingia na nyimbo yake ya Sukari, ete nimemlambisha ananiambia koleza koleza. Hiyo ngoma ilitesa sana. Akakuja akaimba nyimbo nyingi, Raha. There are many songs, but at least alikuja aka hit, aka blow, yeah. So after Zuchu akakuja akasaina kina D-Voice, yeah. Akasaini D-Voice, ndo huyo mwenye anaendelea na kubeba Wasafi saa hii na ngoma zake mpya mpya. So according to those artists wote wenye amesaina, to me my favorite is Rayvanny, then akuja Harmonize, then akuja Zuchu, kuja Mavoko, kuja D-Voice. I can rank D-Voice wa mwisho. Queen Darleen hata anaweza kaa hapo nyuma ya Zuchu, yeah. But D-Voice ana rank wa mwisho, although ako na vibe, but nyimbo zake zinafuata format ya singeli sana, and I'm not a fan of singeli sana sana, yeah. So according to you, wewe una support ngoma za nani mostly, or according to the signings wa Wasafi, ni yupi mwenye halikufurahisha sana zaidi? Hebu comment hapo chini uniambie. So guys, wakaendelea hivyo, Wasafi ikagrow, wenye walitoka, Harmonize akaanza kujitoa Wasafi, akawa anataka kujitegemea. Rayvanny akatoka Wasafi akataka kujitegemea. Rich Mavoko alikuwa alishatoka kitambo huyo, hata kungoja, akapokonywa account kwa zako ana pesa ya kulipa mkataba ya akapokonywa account, akabidi afungue account nyingine after kutoka Wasafi, akapush push mpaka sasa anaelekea I think 400K subscribers, yeah. But he's trying, yeah. Anatoa ngoma kali, but sasa unajua ukizimwa ushazimwa, yeah. Sasa akawa ushazimwa. Otherwise guys, they are doing well. Those artists, watu wote wenye walitoka Wasafi ndo wanatawala Tanzania. Hakuna mtu mwingine mwenye ako juu yao, au wenye labda Nandy na Billnass, hao ndo wanajaribu na Jux, yeah. Although mi naonanga Jux ni kama alisainiwa Wasafi kiplan, ni vile tu anaficha white juu. Tell me how unatoa ngoma na Diamond tu ukijisikia, yaani jamaa akijisikia tu kutoa collab na Diamond anatoa. That guy is blessed, yeah. Ako na akili. Mi naonanga ni kama ni wa Wasafi kiplan. Alitoa Bora ni Enjoy, hiyo Bora ni Enjoy yao ya, na akatoa Ololufemi. Hizo ngoma zao hizo zimemuingizia pesa, yeah, 100 million views. Hey, unajua 100 million views inamaanisha nini? Mimi nikiweza pata 100 million views hii video yenye na post saa hii, probably I may be one of the greatest content creators in Kenya, yeah. Ama ni aje nikiwa nimevua shati hivi alafu nipate 100 million views. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel, napenda sana, and follow me on TikTok, tuko 105, 115.6K followers, yeah.
Instagram tunaelekea 6K followers, YouTube tunaelekea 12K subscribers. Yeah, so we are doing well. In fact, we are doing extra well, yeah. So guys, goodbye. Napenda sana and keep supporting, yeah. Msishangae na content. Content itakuja tu, yeah. I'll be posting nikipata time. Sasa niko busy sana, but I'll be posting nikipata time and inshallah God be with us, yeah. Kwaherini. Napenda sana. Thank you. Boss Mtoto from Ukunda Diani.
Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, sahii niko Ukunda Diani, as you can see, sahii niko kazi. Yeah, niliwaambia hii ndo kazi yangu. Yeah. Msione niko na subscribe 11K mkadhani eti nafanya kazi yoyote. So like msije mkadhani I'm doing an expensive job. No, mi ni guard. I work as a guard with the Crest Security. So this is just a shout out, just a rest in peace Klaus for Watanzania wote wenye walikufa kwa maandamano. Kama kuna Mtanzania, kuna ndugu yako, kuna kaka yako, kuna mama yako, kuna baba yako, kuna dereva yako, kuna mtu wako yoyote wa karibu mwenye alikufa kwa hayo maandamano, tunasema pole na Mungu awabariki. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwasimamia katika hichi kipindi kigumu. Yeah. Si rahisi kukubali kwamba mtu wako amekufa, but sasa tutafanya nini? Yeah. Tukianza kama Rais Nyerere alikufa, tukakuja kwa Magufuli akakufa, it means that kila mtu atakufa. So ndugu yangu, usisononoke, usisononeke sana. Mungu anajua mipango yake, anajua chenye anapanga, na for real, yeah, things will be good with time. So usi give up, don't give up. Usiwahi kufa moyo hata siku moja. Yeah, na usione ni kama Mungu amekuachilia. Mungu hajakuachilia, Mungu anakupenda. Mungu anaendelea kukuwazia mema. Yeah, just keep on focusing, keep on doing what is right to other people. Yeah, muombe Mungu sana, tuendelee kuishi tu maisha yetu ya. Otherwise, poleni sana Watanzania kwa kilichowakuta. Yeah, I'm very sorry as Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, asanteni. Yeah. Otherwise, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Vile mnaendelea kunisupport hapo YouTube, eish, hata sijui nitasema nini. Najaribu tu kujaribu, na nitafuta neno lenye naweza sema nikawashukuru nyote, but I lack the best word to say. Yeah, so thank you guys, and nitakuwa nawapostia content daily by daily. Yeah, so nilikuwa na post hizo long videos at least to push hizo watch hours. Yeah, but sasa nitakuwa na record short videos nikipata time, and inshallah God will open the doors. Yeah. Otherwise if you are hustling, keep hustling. Kama unaendelea kutafuta pesa, tafuta pesa. Mwanaume ni pesa. Yeah. Hata mimi nikirekodi hizi content nikiwa kazini bado ni pesa tunatafuta. Yeah. Siku yenye YouTube channel yangu itakuwa monetized, nitawatafuta tupige content. Yeah. Otherwise, for the content creators, keep pushing. TikTok tuko 115.5K followers, Instagram tuko 5K followers, YouTube tuko 11.5K subscribers. So thank you guys, nawapenda na Mungu awabariki sana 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 sana. Yeah, tukutane kwa next video, na kila social media handle unaweza nipata na jina ya Bad Boy Boss Mtoto, Bad Boy Boss Mtoto. Ya handle ni Bad Boy Boss Mtoto tu na small letters. Yeah, utanipata hapo kama hiyo na hiyo jina. Yeah. Kwaherini and may God bless you all. Yeah. Let's meet in the next video. Nawapenda sana. Kwaherini. Yeah. Napenda. Shout out to my aunt, shout out to my mom, shout out to everybody. Hey, I feel like continue to talk, but this is enough for today. Yeah. Yeah. Kwaherini guys. Ila nyie tuongee tu ukweli. Hey. Ah, mimi hata najicheka sasa kwa sababu hebu imagine niko Dar es Salaam sahii mwaka wa 4 bana, bila pesa. Dar es Salaam bila pesa utoboi bana, eh?
Bila pesa upati mademu, bila pesa upati chakula, bila pesa yani upati starehe yote. Utakuwa tu unasikia wenzako wako club, unasikia wenzako wako sherehe, lakini wapi wewe sherehe unazionea viusasa. Dar es Salaam ni ngumu, usiambue na mtu bana. Wenye mko Dar es Salaam huwa mnasikia hivi kila siku ama ni mimi tu naona kuonewa tu? Dar es Salaam unazunguka unatafuta kazi, hakuna. Haya, unaamua hadi unajiuliza sasa nitaenda Tanzania, nitaenda Kenya mwanzo nikasome ndo nikija huku niwe na experience kubwa kushinda Watanzania nipate kazi ama vipi? Yaani nilidhani ni Kenya peke yake ndo mpaka connection ndo upate kazi. Kumbe pia Dar es Salaam kuko hivyo bana. Walai Dar es Salaam si rahisi. Maisha ya Dar es Salaam, nakwambia Dar es Salaam kuna watoto wazuri. Wasichana ni warembo Dar es Salaam. Kila msichana ako na figa. Marioo hakudanganya na Diamond na Harmonize. Harmonize aliimba nataka mji nenda Dar es Salaam, sitaki nipeni mji, mimi naenda Dar es Salaam. Jamani nataka mji nenda Dar es Salaam. Hilo jiji bwana kuishi ujipange. Dada ukitaka gari lazima ukadange. Hada Masai wana namba za mange. Anasema acha aache, wengine watasema ni akili za bangi, lakini kusema tu kweli eh? Marioo akakwambia Dar es Salaam kila bibi iko single eh? Dar es Salaam kila mtu mrembo. Dar es Salaam kila mtu ni mrembo, unaona? Sasa si rahisi mtu wangu, si rahisi, it's not easy. Dar es Salaam mi nakwambia hapa nime struggle. Ukiona nimefungua YouTube channel hadi hapo penye imefikia, hadi naomba tu ni hit pia mimi nitambue. Kama nimewaambia mimi my real name ni Boss Mtoto. My real name ni ERICK Musyoka Kitongo. ERICK Musyoka Kitongo or Samson. Yeah. Hizo ndo my real name, but my stage name, jina yenye nimeamua tu nijulikane nayo ni Boss Mtoto. Yeah. Kwa social media zote ukisearch tu Bad Boy Boss Mtoto, Bad Boy Boss Mtoto utanipata. TikTok wapi? TikTok niko na 115K followers. Instagram niko na 5K followers. So Bad Boy Boss Mtoto utapata hapo, yeah. Lakini Dar es Salaam bana. Nyenye mko Dar es Salaam wasikia hivi, ili jua nkali bana. Dar es Salaam mimi mwenyewe niko single, mlinikataa. Na mimi nataka mtoto wa Kitanga, wa Kichaga, like mimi napenda watoto wa petipeti. Kama unajua mapenzi bana eh. Lakini sasa bila pesa, sasa shida ya Dar es Salaam mtu ukipata bibi naona nikaa imepata mahali pa kuchuna, ushakuta Waswahili Waswahili hivi. Lakini wasichana ni warembo bana Dar es Salaam. Yeah. So see, I can't disagree with the fact that Tanzania iko na wasichana warembo, Tanzania iko na, lakini mnipatie kazi Wasafi, Wasafi mnipatie kazi bana, hata kama ni ya kuosha vyombo vya Zuchu akimaliza kula. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana, asanteni kwa kusubscribe kwa my YouTube channel yangu. Sasa tunaelekea 12K followers, yeah. Subscribers I mean, yeah. Hii YouTube lazima wa monetize by force by fire, au sio? Yeah, keep subscribing. Nitawatafuta nikitoboa sitawasahau. Yeah, nawapenda sana. Let's meet in the next video. Tutakuwa tunaongelea nyimbo za Zuchu. Yeah, zenye napenda. Goodbye. Aish, zombi unajua ni mkali, ni mkali. Oyawe tia hela. Tia hela. Tia hela. Tia, usipeleke maua tia, oyatoa hela. Nasongo njera, watoto wazuri wanataka cheda, na soko mbwela, kutela tela. Nena maneno mengi kama zembwela, oyawe tia hela. Tia hela. Ni utoto tu, ila mie kwako sipindui. Maana usiku nkinuna najichekesha asubuhi. Ni ufala tu, ila mie kwako fala. Wimbo, wimbo, je, je, je. Ai joto lije nitakupepea, takutunza nitakutetea, wanune wavimbe I don't care. Hawajui unachonipea, mpaka napagawa.
Na sio mambo ya dawa. We ni mtamu mwaya na unaga show mbaya, ukinigusa tunalegea mwili wote mtetetete, yani siwezi hata kutembea kama mtoto tetetete. Ayaya, na nyuma ni Muganda huyu mwana, shepu ya kitanga eh. Aya, wanaosema wamekuzidi wamemzidi huu, labda kuza vididi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kubezwa, labda watemwe prr. Wivu ugonjwa, vindege vimehushuka shu, wendo maiboringo kibinda mkoi, kinfanyia maringo akisitoboi, na simu zako siku wa manane unikome kuni sha please baby, naomba nikuone, wewe si ni jehuri, aya move on tukuone, na mbichwa wako sofadhila timatatone, najua nakuudhi, huyu wa sasa amekuzidi maujuzi, e najua sausinlete attitude, kubishana bishana I'm not in the mood. Hai mwenzako mimi niko salama salama, sijui wewe uko. Ah, Diamond is a powerful musician, ni mkali yani, huyu jamaa ni mbaya bana eh? Huyu jamaa ni mbaya. Aliumba ardhi, akaumba mbingu, akaumba mbala mwezi, akaumba umba wivu. Oh, ayao, ayao. Asi kanyaga kaa una pigo za unafiki, kanyaga kama mbea so rafiki, kanyaga kama fisi ana roho ya snitchi, akulisha kuvish kwani vipi? Kanyaga wazee wa shobo kudandia, kanyaga club kuombaomba bia, Slay Queens ni visho vya bandia, ukiwapa hayeti vipi madai vinavimbia, kanyaga maji, kanyaga mfi, kanyaga ex, kanyaga kudadadiki, hata ma ex, kanyaga kanyaga eh. So thank you guys for subscribing. Hizo ndo nyimbo za Diamond zenye napenda. Yeah, so comment according to hizo zenye nimemmention, ipi ndio your favorite. Goodbye guys. Let's meet in the next video. So guys, leo nataka tuongelee hii kitu kimoja chenye kimekuwa na utata. Kumekuwa na utata sana huku nje. Watu wanasema eti kunyonga ni mbaya. Kunyonga, unajua kunyonga, kwenda kwa kujipatia sheria mkononi. Yeah, kunyonga, masturbation in kizungu, yeah. Sasa watu wanasema masturbation ni mbaya, but leo nataka nitoe hiyo kasumba niwaambie like kunyonga si mbaya. In fact, kunyonga haijakatazwa kwa Biblia. There is no any verse in the Bible that inasema kunyonga ni mbaya ama ni dhambi. Otherwise kama unanipinga, show me the verse. Yeah, comment the verse hapo chini uniambie verse hii na hii inasema kunyonga ni mbaya. Yeah, so kunyonga si mbaya. And guys, mi nasema kunyonga si mbaya kwa sababu it boosts wanasema like scientist first. Scientist wanasema ukinyonga once or twice per day, ina boost your erectile functions. Yeah, your ability to erect ina expand. Is it expanding or it's not expanding really? No, it's not really expanding, but it increases your erectile, yani uwezo wako wa kusimamisha. Yeah. So according to me, kunyonga si mbaya. Masturbation is not bad, and kusema tu ukweli, it's better or it's worth doing such kama hauna mtu specific, like you don't have a girlfriend or a boyfriend and you feel like unaona. So sasa, so as I was telling you, una kama haujiamini, like Utaki ugonjwa. Unajua watu wengi ni wagonjwa huku nje. Yeah. So guys,